Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa BinaTV, Elnio, that's my name as I told you every single day. Tuko huku ambako Snake Boy ndo inapikwa jikoni. Sasa leo au wakati huu tunapiga story na director ambaye yeye sasa anahakikisha kile chakula ambacho tunakipata kwenye simu zetu pale YouTube, popote ambapo tutatumia kifaa chochote kutizama Snake Boy, yeye ndo mwamba ambaye anajua sasa michakato yote inaendaje. Lakini pia kwenye series hii yeye ameact kama Kakoso, though baadaye akampisha mwanadada Mwasi akaingia pale na vitu vikaenda hivyo. Kwa ana miguu mingi, kwa tunaanza na mguu mmoja, inakuwaje?
Ase safi.
Kama kaa. Hongera kwa kazi nzuri.
Alhamdulillah.
Kazi inaenda na sisi kama walaji tunaipokea, tunafurahia mnachokifanya. Mimi nataka uniambie kama director, kama team, wakati mnaandaa hili jambo mlikuwa na expectation hii ambayo matokeo haya?
Ya tulikuwa nayo, japokuwa kwangu mimi nasema kwamba bado hatujafikia yale ambayo tulionayo. Yaani the way ambavyo tulikuwa tunafikiria kwamba tunahitaji tufike sehemu bado hatujafika. Yes, kwa hiyo kwa mtazamaji tu anaweza kahisi kwamba tumevuka au tumefika, lakini kwa mimi kama director vision yangu bado.
Sawa, nataka nipate experience wakati ndo mko the scratch mezani sasa mnatengeneza kuanzia ile season 1 mpaka tupofika. Ilikuwaje? Nataka kupata experience, ulikuwa wewe na nani? Wazo lilikujaje? Mlishirikiana? Yani ilikuwaje wakati ndo mko chini pale mna draft? Kama ingekuwa ni wasanii wa muziki tungesema kule studio ambavyo ndo wanaandaa midundo.
Wazo aliliwaza Vevo. Wazo aliliwaza Vevo, tulikuwa ndo tupo kwenye hatua ya mwisho ya best friend. Kwa hiyo akaniambia, bwana director, mimi nina wazo ambalo nahitaji tufanye. Na wazo 1 2 3. Japokuwa lilikuwa ni wazo lingine, sio Snake Boy, ambalo lilikuwa linahitajika tuje tushutie huko kijijini, ambacho kijiji kilikuwa ni hichi hichi. Tukafunga safari, tukaja tukafanya scouting ya location na baadaye ikatokea ajali kama utakuwa unakumbuka. Yes. So tulivyorudi katika kujiandaa kuja sasa kufanya ile project tulikuwa tumeipanga, akatokea msanii mwenzetu akafanya project ambayo inaendana maudhui mpaka jina. Basi tuka cancel. Alafu hapo tumeshaandaa watu, tumeshaandaa costume, kila kitu. Yaani siku tatu mbele tushatangazia watu kwamba siku fulani kambi. Kwa mpaka tunakuja kambi huku tulikuwa, yani ile siku ambayo tunapanga kesho ndo kambi, tulishindwa kubadilisha ile ratiba. Kwa hiyo asubuhi tukakaa pale kwa Vevo, tukawa tunachekecha, tukafanya nini, tukafanya nini, Vevo akaja akasema, bwana Kakoso, mimi na wazo. Nafikiri tufanye hivi 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Nikasema okay. Mimi nikamwambia sasa kama umeamua kuwaza hilo wazo inabidi tusilifanye hivyo. Tulifanye katika mfumo huu hapa ambao mimi sasa ndo nikamuelekeza tulifanye kiasili, kwa sababu hizo costume baadhi nilikuwa nazo. Nikamwambia tukifanya kwa kiasili kidogo inaweza kuwa ina power. Akasema vizuri, kama inawezekana mimi hilo swala nakuachia wewe. Basi tukakaa ile siku tuka draft episode ya kwanza. Kwa mpaka tunafunga safari tunakuja huku tulikuwa tume draft episode moja. Yaliyoendelea imetokea huko.
Kwa the rest sasa ikawa na upgrade baada ya episode ya kwanza, ya pili na kuendelea. Nataka pia kufahamu ni vigezo gani mlikuwa mnatumia kuselect hawa macasting, kwa sababu tumeona Makatobe ametisha kuanzia season 1 mpaka sasa hivi season 2. Tumeona yani wote actually wametisha mpaka hapa ilipofika. Ni jicho gani, ni kigezo gani ambacho mlikuwa mnatumia kulingana na story, kwa sababu story na maana ilikuwa kichwani, japo ilikuwa kama hivyo ya ghafla, mlikuwa mmepanga kitu kingine, lakini the more mnafanya the more mnapata namna kuwaleta wengine wapya, kwa sababu napiga story na wengine wakwambia wamekuja wameapia tu season 2, walikuwa hawafahamu chochote, alikuwa hata hajui anakuja kucheza eneo gani. Mlikuwa mnatumia vigezo gani au jicho gani mlikuwa mnalitumia kwamba huyu atafit kwenye character ya chief, huyu tunavyomuona huyu bana atafit kwenye character ya watu wa nyoka, wagomvi, vitu kama hivyo?
Unajua filamu, mimi kwa Kiswahili huwa nasema kwamba filamu ni director. Kwa hiyo mimi unapokuwa mwandishi anapokuwa ameandika ile script yake, ule mswada, nikishauangalia huwa naangalia ile Bible character ya character anayetakiwa kukaa pale. Naangalia physical appearance, body, lakini pia performance. Basi baada ya pale mimi ndo napendekeza, naiambia team kwamba kwa sini hii namtaka fulani. Basi ndio yule mtu anatafutwa, anakuja anacheza kama jinsi ambavyo unaona kila mmoja amecheza sehemu yake. Kwa kila anayecheza pale huwa tunakuwa tumefikiria, japokuwa huwa tuna select ya aina mbili.
Select ya kwanza ni kwamba story imeandikwa afu tunaangalia nani anaweza kafiti. Select ya pili tunaweza tukamfikiria mtu alafu tukawaza tuandike kutokana na tunavyomfahamu. Kwa mfano kama miongoni mwa wasanii ambaye kwetu watu walikuwa wanamhitaji sana alikuwa ni Chili. Toka season 1 tunapata comment nyingi. Chili nimeanza kusoma comment zake toka kwenye Big Boss. Chili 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 season 1 Chili Chili Chili, nikasema okay, tusifanye ukaidi kuonyesha kwamba sisi tunajua sana watu wanaofaa kucheza, acha kidogo tuwape na kile kitu ambacho mashabiki wanataka. So tukaanza kumchora Chili, tukamuita akaja akacheza. Kwa hiyo kuna karakta ambao tunawachora na kuna karakta ambao wanakuta wameshachorwa afu wanaifuata ile story.
Nimeona pia majina makubwa sio mengi. Yaani kiufupi ni kwamba nyinyi ndio mnayatengeneza hao majina. Wengi wao ambao hata leo tumepiga nao story kwa shauku kubwa, nyinyi ndio mmewatengeneza. Sio watu wengi huwa wanafanya hivyo, kwa sababu wengi huwa wanawachukua wale ambao wanawafahamu, kwa maana kwamba najua huyu fulani fulani, lakini nyie hao fulani fulani ni wawili watatu, lakini the rest nyie ndio mmewapa character, character zimewatengeneza nao simu zinaita tofauti hata na ambavyo mnatarajia. Hiyo imani ya kuwa mnawapa watu kazi ambao ni new kama tuseme kwenye game, mnaitoa wapi? Yaani hiyo nguvu ya kwamba oya tumpe huyu hata kama hajulikani, kwa sababu wenyewe wanakuambia wanawapa wale wenye majina kila siku kwa sababu ya biashara. Sasa nyie mnafanya tofauti.
Unajua hii swala la biashara kwa kuangalia majina ndio ambayo liliua tasnia yetu ya filamu. Kuitana kwa kujuana bila kuangalia story inahitaji nini. Ukisema kwamba tumepata wapi ujasiri wa kuita watu ambao hawajulikani, mimi naweza nikakuuliza swali. Kipindi sanaa inaanza, wanaanza kutengenezwa, yule aliyowachukua alipata wapi ujasiri? Kwa nini kama ameandaa bajeti yake na kazi asichukue watu ambao wametutangulia akaja akacheza ile filamu? Lakini walianza ambao wote hawajulikani. Kwa mfano, palikuwa kuna filamu moja inaitwa Shamba Kubwa. Hakuna aliyekuwa anajulikana hata mmoja, lakini tumeiona na tukaelewa wamechokifanya na zinginezo zingine. Kwa mimi naamini kwenye directing, sio kwenye jina. Yaani unaweza ukaniletea mtu hajawahi kufanya kabisa sanaa, akafanya na ukaja ukaona akafanya maajabu. Wengi ambao unaona tumewatengeneza sisi. Umeelewa vizuri? Mimi naamini sana kwenye kumtengeneza mtu mpya kuliko mtu ambaye anajua. Kwa sababu gani? Mtu mpya ana respect. Kuna kitu anakihitaji. Anahitaji kufika sehemu ambayo huyo mtu mwenyeji kashafika. Unapomuita msanii mkubwa kuna mawili. Atambue kazi yake kwamba mimi huyu kaniheshimu na ameniita, natakiwa nifanye kazi, na kuna mtu mwingine anasema kwamba nimekuja kwa sababu umeniona mimi star. Sasa hicho kitu ndo ambacho waga mimi sikipendi. Na ndio maana unaona kazi zetu sisi hazina sana mastar. Tumejaribu sana wengi kuwashirikisha, kuwapigia simu. Wengi wamekuwa na majibu mabovu. Umeelewa? Wengi wamekuwa na majibu mabovu. Ukimwona kuna msanii amecheza na sisi unamjua, basi jua ana nidhamu kubwa sana. Yaani ana nidhamu ya kazi. Hatumchukui tu kwa sababu eti anajua au kwa sababu atafiti. Mimi napokuwa namhitaji mtu, uzuri kile unayemuona 90% namuita mimi. Kwa ninavyokupigia ile first time kuongea na wewe kwenye simu, ile conversation inanitosha kujua kwamba huyu mtu ananifaa. Hata kama utasema unakuja kucheza bure, lakini ile conversation tunajua kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kuna wengine ambao tunaongea, tunafikiana mwafaka vizuri wa bei, lakini na cancel kwa sababu tayari kuna vitu ameviongea nimeona havinifai. Lakini jambo la pili ni kwamba sanaa ni tunasema ni umbo lililosanifiwa likasanifika. Kwa hiyo ukisanifu sanaa yenyewe, ukamsanifu msanii yoyote, hata wewe leo hii niseme kwamba nakuweka kwenye Snake Boy mpaka inaisha, ukipita mtaani oya oya, yaani inawezekana. Kwa hiyo mtu kujulikana kwangu sio issue sana, au kufanya au kutokufanya sio issue, kwa sababu tayari ninajua nimewatengeneza.
Kwa mimi naweza.
Why not?
Naweza nitabadilika kwa nyoka. Sawa, director, kwenye series bana, watu wengi tunao shauku pia mimi na mashabiki zangu ya kufahamu bajeti ya wale kuku. Zake wamepiga kuku sana mule ndani. Nataka kupata kwanza ilikuwaje, kwa sababu nataka kufahamu ako ka budget na hiyo namna ambavyo mmeseti. Sababu pia hata wakati tumemuuliza kwambia kaka sitaki hata kurudi, ni kuku tu.
Of course siku zote ukitaka kufanya kitu kizuri lazima kinahusiana na budget. Mfano, nyinyi mmetoka mjini mmekuja huko kijijini, mmeona umbali wake. Tayari kuna budget ambayo mliandaa kwamba tunataka kufanya kitu, kwa lazima budget iwepo. Kwa hiyo na sisi tunavyoandaa story haijalishi tutahitaji nini. Mpaka tunaamua kufanya, maana yake tayari tumeshajua kwamba budget yake ipo. Yes, na Ki movie kwa sisi tulipofikia sidhani kama kuna kitu kinatushinda. Yaani sio rahisi, Vevo ana hela. Yaani hahitaji maelezo, yani watu wanajua. Nyinyi ni watu online mnaelewa maana ya viewers. Kwa hiyo mkiangalia tu mnajua kwamba hela ipo. Sasa kitu gani kitatushinda? Kuku shilingi 20,000. Yaani ni habari ya Vevo ya kuku 20,000.
Sawa, lakini pia ambacho tumefurahishwa sana ukiachana na ndugu yetu Mwakatobe kutisha kama mchawi mmoja hivi anapiga kuku wake wa kutosha, ni wewe pia kuhusika mule ndani kama mwigizaji, lakini pia baadaye character ikabadilika akaingia mwanadada pale akavaa ule uhusika wako. Kwanza nataka kupata hiyo experience ya wewe kwamba wewe ni director lakini pia una shoot. I mean, ni mwigizaji. Yeah.
Mi kabla ya kuwa director nilikuwa mwigizaji, lakini nikawa sipendi kuigiza. Yaani nilijihisi kwamba nina kitu kikubwa sana nyuma ya kamera kuliko mbele ya kamera. Na hata uigizaji wangu mimi mara nyingi kama karakta wameenea siwezi kucheza. Yaani furaha yangu ni kuona watu wanafanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata ile nafasi ambayo nilicheza ya Snake Boy ni kwa sababu kipindi inaanza palikuwa kuna upungufu wa watu. Lakini swala la kuingia Mwasi ni swala la story. Yaani story ilihitaji hivyo kwamba okay, frame yetu inaenda hapa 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 hapa, tutakuja hivi. Nikasema hapa sasa wananipa kazi ngumu. Yaani Vevo alivyosema tu kwamba story inakwenda hapa hapa hapo, utatoka utabadilika mwanamke. Nikauliza huyo mwanamke anabadilika na kuja? Akasema natakiwa mwanamke abadilike afu akuvae. Nikasema hapa kazi ninayo. Lakini kutokana na taaluma nilionayo na uwezo mkubwa, kwenye jicho la kawaida kama tungeweza kumchukua Mwasi ukaniweka naye hapo, watu wasingesema tunafanana. Lakini kwa sababu nilimvisha ile karakta yangu mimi, nikamwambia mimi nacheza hivi na muonekano huu, ongea kwa utulivu, tulia, fanya hivi, kacheze. Imefika kipindi wanamuona Kakoso ndani ya yule dada. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo tunazungumzia kwamba ukimvisha mtu inawezekana. Yaani Mwasi mwenyewe alikuwa haamini kama anaweza kacheza pale, lakini mwisho wa siku kacheza kacheza mpaka afika pale, mpaka leo anasema da, kweli.
Na pia nataka kufahamu kwenye wewe ni mtu wa utani. Tumezungumza kidogo off mic, ni mtu wa utani. Vijana wako hawakutani tani kwamba bana wewe sasa ndio Mwasi na mtaani kule.
Utani upo, utani upo, lakini sema tu kwa bahati mbaya kipindi mnafika mimi nimetoka. Utani waga ni kama hapa. Tukiwa kazini ukiniona so huyu kabisa. Yaani so huyu. Na yani mmoja ya unasema watu wanatakiwa kuheshimu eh? Sasa mimi kuna viwili, wananiheshimu na wananiogopa. Yaani mimi wasanii wananiogopa kuliko hata wanavyomuogopa Vevo. Yaani wakiona tu director huyu hapo papo wanajua kwamba, kwa hiyo nimetengeneza mazingira hayo kwa sababu ya kazi. Lakini tukiwa out of kazi na wali fresh kwa kutaniana, mimi ni mtu ambaye napenda kuchekesha sana. Yaani nimepokaa mimi usicheke basi una tatizo. Ndio nimewafanyia hivyo wasanii wangu ya.
Ba director bana, wewe ulikuwa na taaluma yako nyingine na ukaachana na ile taaluma ukaja kwenye mchongo huu hapa. Nataka kufahamu hiyo story na ukweli kiasi gani, na ni taaluma gani, na kipi kilikupa hiyo nguvu ya kwamba bana, mimi mchongo huu mimi naachana nao na kuja kudeal na mchongo huu.
Story ni kweli kwa sababu si nimeongea mimi. Yani hiyo story ambayo naizungumza nimeongea mimi. Sio kwamba labda kuna watu wametengeneza story, ni mimi mwenyewe ambao kwa sababu niliona kuna haja ya kuanza kuwa inspire watu wajue kwamba elimu unayosoma mtu sio kwa niaba ya ikusaidie kupitia kile ulichokisoma. Ni namna ambavyo inaweza kukufanya kujielewa na kuestimate vitu. Mimi nimesoma nikiwa kama civil engineer na nimefanya kazi almost so chini ya miaka 7 nafikiri. Nimefanya kama kampuni kama matatu hivi nafikiri. Nikiwa napokea hela nzuri tu kwa maisha ya Kitanzania, kwa ambao wanajua mambo ya civil engineer wanajua mshahara wake sio kitoto. Yaani ukimwambia mtu naacha kazi ya civil alafu naenda kwenye sanaa, katika jicho la kawaida unaweza kusema umerogwa. Kwa sababu hata familia, kati ya familia nzima ni mtu mmoja ndo aliniunga mkono kwamba okay, go, chana nao. Nikamwambia nyie jukumu lenu lilikuwa ni kunisomesha. Namna ambavyo natakiwa kuishi ni mimi. Umeelewa vizuri? Yes, kwa hiyo kwa sababu kuna watu wamesoma afu wana kazi pia. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nikamove kutoka hapa. Nikaingia kwenye sanaa, na kitu pekee ambacho kilichoweza kunipa nguvu mpaka kuamua kuacha kazi yangu, nimeanza tu mara ya kwanza kufanya sanaa, niliproduce filamu 4. Alafu zikaenda zikauzwa kwenye TV. Afu hela nzuri tu. Lakini kipindi zimeuzwa haijapita mwezi wa kwanza wa pili nikapigiwa simu kwamba inatakiwa uje workshop.
Filamu yako imechaguliwa kuingia kwenye tuzo za Africa Magic Award ambazo zinafanyika Nigeria. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda Nairobi. Nikafika pale nikapata elimu, nikapata darasa, tukapewa na ile nominated, tukajua okay. Tukaandaliwa, tafuteni 1 2 3 kwa niaba ya safari ya Nigeria kwenda kushiriki kwenye tuzo. Ilikuwa mwaka 2020. Kwa bahati mbaya ikaja corona. Zile tuzo zikawa zimefanyaje? Zimekufa. Ile ndio ilinipa power, nikasema okay. Yani for the first time nafanya kitu afu kinataka kuni invite mpaka Nigeria. Na kitu lakini pia sio kitu tu kinanipa pesa. Nikaona basi ngoja nifanye. Nikafanya na sijawahi kujutia. Yaani sijawahi kujutia kwa sababu kwa jicho langu la kawaida pesa ambazo nimeziingiza kwenye tasnia ya filamu kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024 nisingeweza kuzipata kule kwenye ile kazi ambayo nilikuwa nafanya. Yaani nisingezipata. Labda inawezekana ningefanya kazi mpaka mwaka 2027 huko ndio ningeweza kuzipata. Kwa hiyo kwanza cha kwanza imenitengeneza pesa, lakini cha pili ambacho kikubwa kilichoni convince ni uhuru. Ukiajiliwa umeolewa. Yaani unaambiwa fanya, amka, ukifika unaulizwa kwa nini umechelewa. Umeelewa vizuri? Unaweza ukatukanwa. Yaani mtu ameamka amegombana na mkeo huko anafika na kutukana. Lakini huko nipo free. Vevo hawezi kutoka kwa mwana mkeo akaja akanitukana. Wala hawezi akanipigia simu akaniambia kwa nini umelala mpaka saa hizi. Umeelewa vizuri? Naweza tu nikalala nikaamka nikamwambia leo sintokuja. Naweza nikalala nikaamka Vevo leo nimechoka. Fresh tu mwanangu. Hivyo. Kwa hiyo ukiangalia uhuru ni napenda sana uhuru kwa sababu ninapokuwa na uhuru ninakuwa na uwezo wa kufanya zaidi. Yaani mimi ukinipa uhuru ndo akili inafanya kazi sana. Yep.
Kipagusa tu hapo tunaondoka kwenda international kama tasnia nyingine ambazo zipo hapa nyumbani Tanzania, lakini wanaigusa international japo sio kwa kubwa hivyo, lakini at least hizo safari za Nigeria, safari za Marekani, wherever zimekuwa nyingi kukompea na huku. Unafikiri ni sehemu gani tumebakisha ambapo unahisi tukipagusa hapa Bongo Movie na tasnia yote ya movie inakuwa international?
Unazungumzia Bongo Movie kwa ujumla au
Ya Bongo Movie kwa ujumla, kuanzia series, single movie, vichekesho, watu wote ambao wanahusisha au wanahusika kwenye kuact.
mambo hapo? Tuna kinachotufelisha kwenye industry yetu ni mambo mawili: ujuaji, umimi. Wakiacha hivyo vitu au tukiacha hivyo vitu tutafika, na wasipoacha mimi nafika. Yaani tukiacha tutafika kwa pamoja, wasipoacha wao basi watajifunza kupitia mimi. Yes, kwa sababu nimechokitengeneza, nadhani upo kambi umeona, yani nimetengeneza umoja ambao hauna kwamba mimi ni nani. Yani mimi mwenyewe siishi nao eti kwamba mimi ni director. Umeelewa vizuri? Yani nadhani umeona hapa kwa cheza mpira. Siishi nao kwamba mimi ni director. Tukiwa pale kwenye kazi, okay, mimi ni director. Lakini apart from that kwamba tunakuwa tunaongea kirafiki. Sasa kwenye industry ya filamu, kitu cha kwanza ambacho kinachotengeneza umimi ni kila mmoja anataka afanikiwe yeye. Yaani kwamba anaamini nikifanikiwa mimi niwaonyeshe kwamba mimi najua kutafuta, najua kufight, najua kufanya. Kitu ambacho sio kweli. Yaani hakuna safari ya mtu mmoja. Yaani ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe wengi, kwa sababu tunapofanikiwa wengi kuna nafasi kubwa sana kufanikiwa vizuri, kwa sababu kwa mfano tukiweka online media nyingi, wewe umetoka kule Dar es Salaam, umekuja huku Lupunga kuja kufanya interview. Huku tena pakiwepo kuna watu wamefanikiwa wamefanya interview. Mic yako ikiharibika, utaenda bana, naomba nikimbize mara moja. Utavua logo, utavisha, utafanya. Huko peke yako umekuja hapa mic imeharibika. Kinachotokea nini?
Nakufuateni nyinyi.
Unarudi.
Yaani narudi
Simuelewa vizuri, si unafanyaje? Utarudi. Kwa sasa tunapofanikiwa wengi inaturahisishia vitu vyetu, inakuwa ni rahisi kuweza kufanikiwa. Kwa sasa kama tutaacha ujuaji na umimi, tuna uwezo wa kuipeleka hii industry mbali. Japokuwa mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama atatupa afya na umoja tulionao mpaka Disemba ukija, yani kama Disemba utakuja kunihoji, hii iweke. Yani interview save. Disemba ukija kunihoji, utakuja kunihoji mlifikaje kule. Yani swala lako, yani utakuwa na shauku kwamba namtafuta Kakoso nikamuulize wamefikaje kule, yani walifanyaje fanyeje. Ndio interview utakayonifuata mimi Disemba.
Kakoso, kwanza mimi nikupongeze kwa maana ukizungumza kwa huku YouTube vijana wanakuwa unawa inspire sana, wanapata chochote kitu, wanabadilisha maisha kwa sababu wanaona Clam Vevo, wana kwa nini anatangaza na anatengeneza hizi bilioni si ngapi ngapi, unajua zile hiyo lazima tukupe maua yako kwa sababu uko nyuma ya mchongo wote.
Asante.
Lakini ningependa ukawaambia kitu vijana ambao wanakutazama saa hii, Huenda hawajawahi kusikia chochote kutoka kwako, waambie wanapambana, kuna vitu vinawakatisha tamaa, lakini unaweza ukawashauri chochote.
Kwanza ni unajua kukata tamaa ni dhambi kwanza. Yaani kukata tamaa kwenye jambo lolote lile ni dhambi. Kwanza ukikata tamaa Mungu anachukia sana. Yaani kwenye jambo lolote ukikata tamaa Mungu anachukia sana. Katika kila jambo unatakiwa kuwa na subra, alafu kuwa na mkakati. Mara nyingi mtu yoyote anayekata tamaa ameanzisha hilo jambo bila mkakati. Lakini ukiwa na mkakati hauwezi kufeli. Japokuwa tunasema na Mwenyezi Mungu pia ana wakati wake, kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ninampa ninayemtaka na kwa muda ninao utaka mimi. Lakini ukiandaa mikakati yako kwamba natoka hapa nakuja hapa nakuja hapa, huwezi kufeli. Mimi naamini hivyo. Naamini hivyo kwa sababu siwezi nikakaa nikasema eti Mwenyezi Mungu mimi amenibariki kwa katika kila jambo. Mimi sio toka nimemaliza shule, mimi toka nasoma. Yaani kwa nikipanga jambo linaenda. Nikisema hivi ya kuenda hivi linakuja, likiwa hivi linakuja, likiwa hivi linakuja, mpaka nakuja naishi Dar es Salaam. Moment zote nilizozifanya, kama mlisikia ile nani ile documentary yangu, nilisema kwamba mimi biashara ya kwanza kabisa kufanya hapa nilikuwa nauza maembe mabovu. Wanaita masaro pale Tandika. Nilikuwa na mkakati kwamba naingia pale Tandika naenda kuuza maembe. Lakini maembe nikiuza nikipata shilingi kadhaa nitakodi meza. Nikikodi meza nitatafuta biashara kidogo ambayo itakuwa ina uwezo wa kudumu. Nikaenda nikauza nikapata meza nikakodi 10,000 kwa mwezi, nikalipia 30,000 miezi mitatu. Nikaanza kuuza viazi. Kwa sababu sometimes unauza maembe ukiamka asubuhi yameharibika, hasara. Kwa hiyo nikaanza kusema okay, hii biashara ya embe inatakiwa nisiende nayo sana. Nipate kiasi fulani nianze kuuza viazi. Nimeuza viazi nikaja nikagundua kuna msimu. Kabla ya msimu nikaanza kutengeneza mipango. Viazi vikisha nafanya nini? Kwa hiyo nikaenda hivyo mpaka nikaingia kwenye ajira, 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 nikaingia kwenye sanaa, nikasema okay. Nimetoka kwenye kazi ambayo nalipwa mshahara kila mwezi, naenda kufanya kazi ambayo natoa hela. Umeelewa vizuri? Natoa hela, hela itarudi lini? Kwa hiyo nipenye nikapanga mipango, kama nitatoka hapa nitakuja hapa, nitakuja hapa, nitakuja hapa. Yaani kama hujaandaa mikakati kuna 90% ya kufeli. Yaani ukifanya jambo lolote afu hauna mkakati kuna 90% ya kufeli. Lakini mimi waga na mikakati. Vevo anajua. Si Vevo anajua, na ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi bana nilikuwa najitaga afisa mikakati, nilipofika kwa Vevo nikajikuta mimi mwanafunzi. Yaani kuna vitu ambavyo Vevo anafanya sijawahi kumwambia. Umeelewa vizuri, sijawahi kumshirikisha Vevo au kumgusia kwamba bana Vevo kwa sababu unajua watu waswahili wanakuambia mgema akisifiwa.
Tembo
Kuna vitu ambavyo Vevo watu kitu wasiokijua watu, kuna kitu Vevo anakifanya mpaka mimi niliyesoma sikuwahi kukifikiria kukifanya. Anaweza akasema hivi, sio unajua bana kuna moja mbili tatu, namwangalia anasema huu darasa la ngapi? Kuna siku moja nilikumuuliza umesha darasa la ngapi? Akaniambia, nikasema Kusema kweli ndio maana kafika hapa. Vingi kupitia Vevo, ila mimi kujifunza kwangu mara nyingi ni kwa kuona na kwa kusikia. Yes, kwa hiyo nimejifunza vingi sana, nimefanya kazi na Vevo. Nikajua kwamba ndio maana udogo kafika hapa, kumbe mambo yake anayapeleka hivi. Yaani kama Mwenyezi Mungu anampa pumzi yule na akampa watu salama, namuona mbali. Namuona mbali sana kwa sababu mikakati yake sio mchezo. Kwa mfano kama mtakuwa mnakumbuka juzi kati ka post Black Magic mliona? Wewe unajua mkakati wake ni nini?
hapana, ni nyingi japo watu walikuwa wanatuambia
Basi ndo msubiri, kuna jambo kubwa sana litafanyika.
wenyewe.
Ndio maana nakwambia Disemba ukinitafuta interview nyingine. Ana mikakati mizuri sana kiasi kwamba inatia moyo. Yaani najikuta kwamba mimi kufika kwa Vevo sijuti, najiona kwamba yes, nimeacha kazi, nipo sehemu salama.
Story na director ambaye yeye ndo anaendesha mchongo mzima wa Snake Boy, na tumejifunza machache katika mengi ambayo yeye ameyapitia, lakini pia ametufundisha hapo ya kwamba tuwe na mikakati. Tunaamini tutafanikiwa kwenye jambo lolote tunalofanya, lakini pia tuliwekee mikakati ili kusudi unakuwa na hatua moja, ya pili na ya tatu na ya nne, na tutizame na kusikiliza zaidi. Langu jina ni Elnino, Instagram ni elnino_poisonvoice. Ukinifollow pale utakuwa mnyamwezi kabisa. My man behind the camera anaitwa Mr. Mapromo. BinaTv ndo jambo. Ingia Instagram, follow pale BinaTv, YouTube yetu BinaTv, subscribe, utakuwa wa kwanza kupata Golden Infotainment. Mimi niseme asante kwa time yako, lakini pia niwaombee kila ambacho mnakiplani kwa Mwenyezi Mungu kifanikiwe. Tukirudi tena hapa hiyo Desemba kama walivyosema, nafikiri ya wote tutakuwa sasa, sio nyie tena, hata na sisi wenyewe tutakuwa pia tumeondoka, tunaondoka wote.
Inshallah. Na ndio vizuri kwa sababu nimesema pale mwanzo Muombe mwenzako afanikiwe kwa sababu mbele ni msaada wako.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.